Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Ndege ni miongoni mwa njia za usafiri zinazotajwa kuharakisha zaidi uchumi, ambapo kufunguliwa kwa milango ya usafiri huu wa ndege mkoani Iringa kunaelezwa kuwa kutachagiza biashara mbalimbali na kuleta mabadiliko ya kiuchumi. Na hapa Mheshimiwa William Lukuvi, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, anaona usafiri huu wa ndege ni kichocheo cha wageni wa kitalii ambao wataongeza kipato kwa Wanairinga.
Na lengo la Mheshimiwa Rais kuleta ndege kubwa Iringa, mji wa Iringa hauwezi kuchangamka kama zamani bila kuwa na wageni wa kutosha waweze kulala hizi hoteli zetu. Watu wanaofanya biashara za utalii watanufaika, lakini na vijana wanaopeleka watalii watanufaika, wenye hoteli watanufaika, na vijana wengi wengi wataajiriwa.
Pia Waziri Lukuvi anazungumzia maendeleo yatokanayo na mpango wa uwekaji wa nishati ya umeme wa REA katika vijiji mbalimbali vikiwemo vijiji vya jimbo la Isimani.
Tunapojenga reli ile ya kati ya umeme itaingiza fedha za kutosha, zitaingia kwenye chungu kikubwa na sisi tutapata. Tutakapojenga umeme ule utaingia kwenye grid na sisi Iringa tutanufaika, kwa sababu bei ya umeme tunayolipa maskini wa Iringa itapungua sana. Kwa hiyo miradi yote aliyoanza nayo ni ya kimkakati ambayo itatusaidia hata masikini wa Iringa.
Salimu Abri Asasi, mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi NEC, na Dr. Jesca Msambatavangu ambaye ni mgombea ubunge wa CCM Iringa mjini, kwa pamoja wanaona ujenzi na ukarabati wa uwanja wa ndege wa Nduli na ujenzi wa barabara mkoani Iringa unakwenda kufungua lango la utalii na kuongeza fursa za kiuchumi kupitia sekta ya utalii.
Na nia yake ya dhati ya kutaka kujenga barabara kuanzia Samora mpaka Ruaha National Park getini kwa kilomita 104. Ile ni fursa ya kutosha kwa vijana wangu kuhakikisha kwamba tunajipanga kwa ajili ya kupokea watalii, kwa ajili ya kutoa huduma kwa watalii.
Ujenzi huu wa reli ya kasi, kutakuwa na ujenzi wa reli ya kasi inaendelea kati ya Dodoma na Dar es Salaam. Hii reli ya umeme itakuwa inatumia muda wa masaa 3. Hivi mnajua nyinyi watu wa Iringa mtanufaika vipi na hiyo reli?
Haya yote yamezungumzwa katika uzinduzi wa kampeni za CCM jimbo la Iringa mjini, ambapo Dr. Jesca Msambatavangu amenadiwa na Salim Asasi MNEC kuwa mgombea ubunge wa jimbo la Iringa mjini.
Sitanii Iringa tumepata jembe.
Tupeni Jesca ili tuwe naye, tushirikiane, tuambizane, tufanye kwa pamoja.